Unapoendelea kufanya hayo, sisi tunaanza na taarifa kuu ya siku ambapo huenda ile timu ya kinadada ya mpira wa kandanda yani Harambee Starlets na pia ile ya wanaume Harambee Stars wakakosa kushiriki michuano yao ya kitaifa mwezi ujao. Rais wa shirikisho la kandanda Harambee Stars, rais wa shirikisho la kandanda nchini Kenya Nick Mwendwa amedai ya kwamba serikali imekataa kutoa fedha kwa ajili ya maandalizi ya timu hizo, huku akimlaumu katibu mkuu katika wizara ya michezo nchini Peter Kaberia kwamba amekuwa kikwazo kikuu kwa timu hizo kupokea fedha. Robinson Okenye amekwenda katika mahojiano hayo na tuangalie taarifa hii yake.
Where we've reached, we just need to be clear how have we been operating, and we want to know from the PS what is his problem with football. What is his problem with football? He never writes to us, he doesn't talk to us, but he has decided not to fund the girls and maybe not to fund the boys as well, because now we do not know. Today we have brought you in July, when we came back from Cup of Nations, we accounted, give me the file. We accounted for 244 million shillings. On August 8th, 2019, the accountability was received by his office. On August 8th, 2019. Before that, the CEO of the Sports Fund, Mark Wambogo, was in our office. Hii faili yote iko na kila kitu kuhusu 244 million ya Cup of Nations. Every receipt, every payment, every payment to a player, every payment to a hotel, every payment, every contract, everything is in this file. We send this to them on August 8th, 2019. In October 2018, we applied for 34 million. Hiyo ilikuwa ya Cup of Nations. In June 2019, we applied because we were playing Malawi home and away, ilikuwa inakuja versus na Ethiopia as well. 38 million, 3 matches, all away, nothing. Ghana, home and away in September. We applied 18 million, nothing. Last week, we have applied for the funding against Zambia because, as you know, these girls now, if they beat Zambia, they have one more round to go. We applied, we have not got any response, any word from them. So I want to finish with Harambee Starlets because it's a serious issue. The ladies, we don't know if there's a problem funding women or what it is. The PS has to tell us. Is there a problem funding ladies? Because when we see across the federations, we see lionesses, there's a problem. We see it's like everywhere there are ladies teams, there's an issue. We don't know why. We are very passionate about our girls because they've done so well beating Ghana. And that is why, as football, we have decided we are going to bring these matters to the fore. We want to understand, is there a problem funding women? Is there a problem funding football? What is it? Because the CS has been clear with me. The money is there in the fund. The money is there. But what has happened? You apply to the sports commissioner. Sports commissioner committee sits. They approve it. First of all, kukaa hiyo committee ni shida. They sit after 4 weeks. Wewe umeapply, game inakuja, inapita, hawajakaa. You meet everything. They keep quiet. They never write back to you. Then there's another committee. Inasemekana iko kwa fund. Ni kama firewall just before the fund. That committee sits. And that committee then decides whether it's going to take to the fund or not. We are told most of this funding has never reached the desk of the fund itself. That's what we are told. We do not know. There's no feedback. The president of this country told me in my face during Cup of Nations, maneno ya funding ya national teams hatutalia tena. Aliniambia na Kiswahili. Akaniambia, kijana, hii maneno ya national teams, we are finished. I have made the fund, it will take care of you. No feedback, no writing back to us, no talking to us, no funding mpaka siku ya game. Na utamuona siku ya game amekuja because he knows he hasn't funded them. And then the worst thing is, Akienda ana promise that he will pay them and he doesn't do it.
Tuambizane ukweli, amejitokeza parawanja, liwe liwalo, kama mbaya ni mbaya. Amezungumza kwa hisia sana rais wa shirikisho la soka akisema kwamba ni kama inakuwa kero la kila mara, makusudi. Tuambizane ukweli, inamaanisha nini baada ya kujitokeza wazi namna ile?
Nitakwambia, ona kama wiki mbili zilizopita nilipata habari kwamba pana vita baridi baina ya rais wa shirikisho na katibu wa wizara ya michezo Kaberia. Zilikuwa chini ya carpet, chini ya zulia, lakini sasa imethibitishwa na amejitokeza kimasomaso. Nick Mwendwa anamwandama nani? Kaberia. Wajua nchi ambazo zimeendelea, Kaberia angekuwa shajibu la kwanza madai ya Nick Mwendwa, pili hangekuwa ofisini Kaberia kama madai ni haya. Dada zetu wanapata tabu. Uliona juzi amejibu eh?
Amejibu. Tunaambiwa hapa, tunaambiwa kwamba wizara ya michezo nchini imewaita shirikisho.
Ah, basi nafuu.
Dakika hii tunavyozungumza na mwanahabari wetu Moses Wahisi tayari ameshafika kule kuangalia kile kikao kitakuwaje. Na Moses Wahisi, tuelezee baada ya rais wa shirikisho Nick Mwendwa kuzungumza vile, shirikisho limeitwa katika wizara ya michezo ikiongozwa na Amina Mohamed pamoja na katibu Kaberia ambaye ameshtumiwa vikali kwamba hawajibiki katika swali hili la kutoa fedha kwa timu ya Harambee Stars na Harambee Starlets. Hadi kufikia sasa ni jambo gani limejiri katika eneo hilo, Moses?
Bahaji, kama vile ambavyo unasema, imenibidi kwanza nikapanda pikipiki kutoka ofisi makao makuu ya Standard ndiposa niweze kufika hapa nipate kukujuza haswa ni nini ambayo inaendelea katika eneo hili. Hapa ni katika makao makuu ya Wizara ya Michezo, na nimepata kuzungumza na rais wa shirikisho dakika chache zilizopita katika simu, na amepata kunieleza pia yeye yuko katika njia zake, anataka afike hapa apate kuelewa haswa hususan yale matatizo ambayo wanasema yanazidi kuwakumba kama shirikisho yatatatuliwa ama vipi. Ni mawazo tu na suala kuu ni fedha. Wasichana wa kikosi cha Kenya kwa muda sasa hawajapata hata kulipwa marupurupu yao. Imekuwa ni subra za hapa na pale kila mara, na shirikisho wanadai kuwa wameziitisha zile fedha lakini hawajapata kukabidhiwa pesa zile. Sasa ni majibu tu tunataka tuone nao Wizara ya Michezo itapata kusema nini. Najua wakati wowote kuanzia hivi sasa mkutano utakuwa unaanza, na mkutano ukianza, najua wale washikadau wote husika watakuwa wanafika hapa na watapata kujadiliana, pengine sijui kama ni fedha watapata kuzitoa, waseme kuwa kikosi kitapata kukabidhiwa fedha ama itakuwa ni vipi, lakini kizungumkuti hususan ni vile ambavyo shirikisho ya kandanda, na tumepata kumsikia rais ni yepi ambaye amesema, anasema kuwa matakwa yao yote waliwakilisha katika Wizara ya Michezo kwa wakati ambao unastahili. Sasa swali ni je, kwa sababu ni madai hivi sasa, kwa sababu anasema kuwa katibu mkuu huyo ni Kaberia hajakuwa akijibu hata simu zao kufikia kuwa wanataka kujua hususan yepi yanajiri, kama fedha zitatolewa au la. Lakini kwa mtazamo mkubwa, pengine tutasema timu za kinadada nchini hazichukuliwi kwa uzito ambao unastahili. Ni kizungumkuti ambacho kinafaa kutatuliwa, na iwapo tutapatana na wahusika wakuu katika wizara hii, ni maswali ambayo tunatarajia tutauliza na majibu huenda tukayapata hivi leo.
Asante sana Moses, na natumai pindi tu pande zote mbili zitakapofika uwanjani utatushtua mara moja na tutakuja kwako ili tupate kusikia uhondo kamili, kwa sababu hapa linalotokea tu tunalinasa. Ndio maana tunakuambia ni habari na mazungumzo baada ya habari. Mkangai, naja kwako. Je, unaona kuna usalama hapa?
Hapana usalama, na aliyojua ni mtu ambaye namsema kwamba ni kama jasusi, anajua kinachofanyika katika shirikisho, ni mtu wa karibu sana wa shirikisho na ni mtu ambaye ni mtendakazi hapa pa Standard. Akisema kwamba kuna vita ya baridi alikuwa anajua kitambo, ingawa angesema kabla havijalipuka. Niseme hivi, ukiangalia Nick Mwendwa ni mtu ambaye tunamjua kwamba ni mtu mpole sana, rais wa shirikisho ambaye ni mpole sana, uongea labda sana, lakini yeye ni mtu mwenye heshima. Lakini ukisikia fika mahali anaongea kama volcano inalipuka, kuna kitu ambacho kimemkera. Na kumbuka wiki jana mbunge ule wa kule Ubuye, yule wa Wanyama alisema kwamba alimwambia Madam Amina kwamba Wizara ya Michezo ina cartels na head of cartels ni PS wako Kaberia.
Wanyama.
Sasa hili limejitokeza na Mwendwa ameongea akionekana kwamba amejitokeza kwamba ana ukakamavu wake na amejitokeza kwa sababu shirikisho limetaka kutoa zile pesa walivyotumia kwenye AFCON na amesema kwamba yuko tayari kutoa. Kwa hivyo Kaberia.